Viongozi wa kisiasa wa jamii ya wafugaji wako mbioni kutafuta uungwaji mkono na wazee kama njia ya kupata baraka ili wakubaliwe kuzungumza kwenye mikutano ya kutafuta kura. Kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi, sherehe hizo za baraka hung'oa nanga alfajiri huku fahali akiuawa kwa kudungwa kwa mkuki kama tambiko la baraka.
Kijiji cha Nasukuta, kaunti ya Pokot Magharibi. Tambiko hili la kusaka baraka za wazee linaendelea. Fahali ameuliwa kama ishara ya ujasiri, nyama yake ikichomwa bila kutolewa ngozi. Kina mama hawaruhusiwi kukaribia hapa, ila huimba wakiwa mbali.
Oh, sherehe ya cricket kwa kawaida ni ambayo ina muhimu sana kwa kupatia uongozi ama roadmap jinsi ya kuendelea mbele, maana ni blessings na mwongozo kwa viongozi.
Wanaobarikiwa hula nyama hiyo baada ya maombi ya kitamaduni. Baadaye hupewa matawi ambayo wanaamini huleta bahati nzuri.
Na kumpa kufungua njia yake, aende aombe kura zake, kama ni kura, kama ni nini, hata kama wewe unataka kuoa bibi na unataka unasema mimi nimekosa siku mingi kuoa, unakuja kupata baraka ya wazee.
Ni mila na tamaduni ambayo wamekuwa kienzi, kwani licha ya baraka, viongozi hao pia hupata mawaidha kuhusu uongozi bora.
Happy, I'm happy. And this is my constituency, which is a ritual headquarters of Pokot from Tiaty to Uganda. It's my constituency. And I'm very glad and I'm a bit emotional because Pokot have gotten freedom.
So tumekuja historically na tuliambiwa na wazee waliotutangulia miaka na miaka kwamba kitu kipya nzuri ambayo itasaidia nchi inapoanzishwa lazima ipelekwe Nasukuta. Nasukuta is a famous ground in Pokot. There is no shrine, but it's a holy place where historical and decisions are made, giant decisions.
Wazee hao wa Pokot wanasema ni jukumu lao kuhakikisha viongozi wanapata baraka na mawaidha baada ya kukaguliwa, huku akiwarai viongozi kuwasaidia kuhakikisha vizazi vijavyo kufuata utamaduni huo. Ndio mojawapo ya mikakati ambayo viongozi wameweka ili kutafuta uungwaji mkono katika jamii zao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi.